Kichwa chetu cha mahubiri leo tukiite kwamba kuacha mtungi kisimani. Kuacha mtungi kisimani. Haleluya. Kuacha mtungi kisimani. Kuacha mtungi kisimani. Tunapoendelea, watu wengine kama hamtambui, lakini mtambui kwamba tuna kanisa letu la Itagutwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni utaratibu tu haujafikia, lakini tutawatambua baadaye. Lakini kabla hatujaendelea sana, mtambue kwamba tuna kanisa letu zuri la Itagutwa, wapendwa wenzetu wa Itagutwa. Katika kitabu cha Yohana 4 nitaanza kusoma katika 4 mstari wa 28. Mtanisamehe, nitakuwa mchoyo, nitasoma mwenyewe. Lakini Yohana 4:28, nataka kuzungumza kuhusu watu wawili. Nataka kuzungumza kuhusu Msamaria na mtu mwema sana, mtu mwema sana anayepokea mizigo ya watu, mtu mwema sana anayeweza kuzungumza na watu hata walio wabaya. Haleluya. Maandiko yanasema, kama tumefika bila shaka, basi yule mwanamke akauacha mtungi wake. Sema akauacha mtungi wake. Akauacha mtungi wake, akaenda mjini, akawaambia watu, njooni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Je, haimkini huyu kuwa ndiye Kristo? Basi wakatoka mjini wakamwendea. Haleluya. Naomba tuende 39. 39 inasema, na katika mji ule Wasamaria wengi walimwamini kwa sababu ya neno la yule mwanamke aliyeshuhudia kwamba aliniambia mambo yote niliyoyatenda. Basi wale Wasamaria walipomwendea walimsihi akae kwao, naye akakaa huko siku mbili. Watu wengi zaidi wakaamini kwa sababu ya neno lake. Wakamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini, wala si kwa sababu ya maneno yako tu, maana sisi tumesikia wenyewe, tena twajua ya kuwa hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa chetu kinasema kuacha mtungi kisimani. Kuacha mtungi kisimani. Kuacha mtungi kisimani. Nataka kuzungumza hiyo. Hiyo ni kichwa tu. Kichwa kinakusaidia wewe kulishika somo. Haleluya. Lakini utasikia yale ambayo nitakuwa nazungumza kuhusiana na mahubiri hayo au na somo hilo. Lengo langu ni kukukumbusha mtu wa Mungu kwamba kama kuna mtu amebadilika, kama kuna mtu amekutana na mtu, haleluya, mtu wa tofauti na amepokea kitu tofauti na kile alichokuwa nacho, lazima kuwe na mabadiliko. Na hayo mabadiliko lazima kuwe na mpokezano wa vitu vya thamani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima kuwe na mpokezano wa vitu vya thamani. Lazima kuwe na mpokezano wa thamani ya vitu. Sawa? Katika Mathayo 13:44 utakumbuka Yesu alitoa mfano kwamba kuna mtu alikuwa akitembea tembea. Haleluya. Labda alikuwa anatembea Itagutwa kule. Katika kuzunguka zunguka katika mashamba, akagundua kwamba wenye mashamba hawaelewi, lakini mle kwenye shamba kuna hazina iliyositirika, kuna hazina iliyojificha, kuna utajiri ambao haujagundulikana. Watu wa shamba lile hawajaelewa, hawajafahamu.
Haleluya. Maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema kwamba huyu mtu alipogundua hiyo hazina iliyositirika, alichokifanya akarudi nyumbani. Aliporudi nyumbani akauza vyote alivyo navyo. Bila shaka hivi sasa vilikuwa na thamani ndogo kuliko kile kitu alichokiona. Kwa hiyo akauza vitu vyote alivyokuwa navyo, akakusanya pesa. Alipokusanya pesa akarudi akaenda Isimani. Haleluya. Akasema watu wa Isimani na washukuruni sana, lakini mimi mwenzenu nimelipenda shamba la hapa bondeni hapa. Labda wakamwambia, shamba lenyewe mbona lina magugu magugu, sasa hivyo hivyo. Sasa shamba lenyewe kama lidimbwi lidimbwi, sema hivyo hivyo, nimelipenda shamba la hapa. Kwa hiyo naomba mnitajie bei yoyote, niko tayari kulipa, nina hela za kutosha, nina kibingwa eh? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akalipa. Sasa kwa Isimani mashamba mbona yako mengi tu, wewe chukua tu. Haleluya. Labda sio Isimani, kule Ifunda. Wakasema hapa Ifunda pana mashamba mengi, wewe chukua tu. Kwa hiyo kwa sababu aliona thamani, aliona hazina iliyofichika. Kwa hiyo akabadilishana thamani, akachukua vile vitu alivyokuwa navyo vyote, akabadilishana na thamani ya kile alichokiona katika shamba. Haleluya. Lakini Paulo mtume pia katika kitabu cha Wafilipi 3:7 anasema kwamba yeye alikuwa na, kama na mweleza, yeye alikuwa na maisha fulani. Tuliwahi kujadili hapa. Alikuwa na maisha fulani aliyokuwa anayategemea, yalikuwa ya thamani kwake, yalikuwa mazuri kwake, yalikuwa ya sifa kwake, yalikuwa ya cheo kwake, yalikuwa ya kusifiwa kwake. Haleluya. Hayo maisha alipoyaishi kwa muda mrefu, sasa ukafika wakati ambapo alikutana na huyu aliyekutana na mwanamke kwenye kisima. Alipokutana akafananisha thamani. Sasa kwenye Wafilipi anasema kwamba sasa mambo yote baada ya kukutana na huyu mtu, mambo yote ambayo aliona kwamba ni ya thamani aliyahesabu kuwa hasara. Haleluya. Kwa hiyo alichukua maisha haya ya zamani yakawa hasara. Alipochukua haya kuwa hasara, akabadilishana na maisha ya kiroho ambayo ni ya thamani. Akasema nikahesabu yote yaliyopita kuwa hasara kwa sababu ya uzuri ulioko katika Kristo Yesu. Haleluya. Kwa hiyo badiliko likitokea, lazima kuwe na mpokezano wa vitu vya thamani. Mwambie mwenzio mpokezano. Mpokezano. Lazima kuwe na mpokezano wa vitu vya thamani. Kama hiki kilikuwa na thamani, sasa kuna kingine ambacho kinaonwa kwamba ni cha thamani, lazima tukitoe hiki. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sasa huyu mama kama nilivyosema, kwenye mji huu bila shaka kulikuwa na tatizo la maji. Shida ya maji ilikuwepo. Iruwasa walikuwa hawajafanya mambo yao pale. Na Dawasco labda. Sijui Umwasa, sijui nani nani nani, walikuwa hawajafanya shughuli pale. Kwa hiyo kulikuwa na tatizo la maji. Maandiko yanasema kwamba huyu mama alitoka huko alikotoka mjini, akaenda mpaka kisimani. Kisima labda kilikuwa kimoja cha kutegemewa. Wataalamu wa maandiko wanasema kwamba of course vilikuwepo visima vingine jirani jirani, lakini kile kisima cha Yakobo ndicho ambacho kilikuwa kinategemewa, ndicho cha maana, cha thamani. Kwa hiyo alikuwa anatoka huko alikotoka, na nimewaambia kwamba alikwenda yeye mchana. Maandiko yanasema alienda mchana, kinyume na kawaida jinsi ilivyo. Kwa kawaida watu huwa wanaenda asubuhi. Nimeona wamama sehemu nyingi zenye maji ya shida huwa wanakwenda asubuhi, wakishachota maji ndio wanaendelea na mambo yao. Sasa huyu alikwenda mchana mchana na jua linawaka. Haleluya. Sawa? Na akienda akijua kwamba ninakwenda kuchukua kitu cha thamani, na kwenda mahangaiko yangu ya mchana wote ndio ninachokwenda kukifuata. Nayafuata maji kwa sababu Ni ya shida. Tukizungumza hapa Iringa siku hizi, nyinyi mliozaliwa hapa siku hizi wala hamuelewi. Lakini mimi nakumbuka nilikuja hapa Iringa muda mrefu kidogo. Nilikaa pale Mwembe Togwa, kulikuwa na bomba fulani, mama Kisa mke wangu yule anaelewa. Kulikuwa na bomba fulani, maji sehemu zingine yanakatika, sijui kina Mganda walikuwa wapi siku hizi. Lakini maji sehemu zingine yanakatika. Yakikatika, kwa hiyo lilikuwepo bomba moja tu linatoa maji kidogo pale Mwembe Togwa pale, wale linatoa maji kidogo. Kwa hiyo sasa bwana, ukiamka saa 10 unakuta wanawake foleni mpaka kule. Walishapanga foleni, mandoo yao matatu matatu, wanagombana wanawake pale bwana. Usilete mchezo. Shida ya maji mimi niliwahi kuiona. Kwa hiyo mimi nilikuwa naenda kwa sababu nilikuwa nakaa kwa mzee mmoja hivi na nafanya kazi kwake. Kwa hiyo na mimi nilikuwa naenda asubuhi nakuta foleni tayari. Sasa Yesu wangu itakuwaje? Wamama pale wamejifunga vibwebwe. Shida ya maji. Siku nyingine tulienda na dada wa kazi. Sasa mimi mvulana wa kazi na dada wa kazi, tukapambana tukachota maji. Sasa tukachota ndoo mbili. Hiyo hiyo maji ya unasubiri huku maneno mengine yanaendelea, vurugu nyingine zina mpaka inajaa ndoo moja. Bahati yako wasipokuna nini, unaanza tena nyingine. Kwa hiyo tukachota hizo nani ndoo mbili. Sasa tukarudi na dumu narudi nyumbani. Kwa bahati mbaya ile sijui kaweje, dada akajikwaa. Niliona dada analia, amechukia analia. Mimi dumu langu lilikuwa salama, si dumu bwana. Haleluya. Kwa hiyo amemwaga maji. Sasa alipomwaga maji nikakuta anachukia, analia kwa sababu anaifikiria ile foleni tena inabidi akaanze. Na yenye maji yakifika tu saa 2:30 saa 3, tam tam tam, kwisha habari. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kwa mwanamke huyu maji yalikuwa ya thamani. Sawa? Kwa sababu tunayachota kutoka mbali. Tunasafiri kutoka mbali kwenda kuyaleta hayo maji yaje nyumbani ili shughuli za pale nyumbani ziendelee, usafi uendelee, kuoga kuendelee, kufua kuendelee, sijui na nini na nini viendelee. Kwa hiyo vitu hivi ni vya thamani kwake. Mkikuwa siku hizi hamwezi kuelewa. Siku nyingine nako nilisafiri, nilienda mahali fulani, of course Dodoma, miaka hiyo. Wakanikaribisha mgeni wao, nashukuru ndugu zangu. Kwa hiyo akasema tumekuwekea maji karibu ukaoge. Wakanipa na taulo. Kwenda bana kule. Kabisa lita 10 ya wamenipa nusu maji. Nikaangalia nikasema, Tanisamehe watu wa Dodoma. Lakini nusu maji sina kweli hapa. Kaanza kujiuliza hapa itakuwa passport au Kwa hiyo maji ni ya thamani. Kwa hiyo hata eneo hili maji yalikuwa ni ya thamani. Lakini sasa amefika wakati ambapo amemkuta mtu mwema sana, mtu ambaye anaweza kuwasikiliza watu. Huyu mwanamke anaonekana alikuwa hajawahi kusikilizwa, hajawahi kuambiwa maneno mazuri, hajawahi kuambiwa maneno ya utakatifu. Hakuna mtu ambaye amewahi kumwambia kwamba hata wewe Mungu anakuthamini. Hakuna mtu aliyewahi kumwambia hivyo, bila shaka, kwa sababu ya tabia yake. Haleluya! Tabia yake alikuwa ni mwizi wa wanaume za watu. Waume za watu wakipita tu tayari limekuwa tatizo. Kwa hiyo hakuna mtu aliyekuwa anaongea naye maneno mazuri mazuri. Bila shaka wote walikuwa wanamtukana tukana, wanamsema sema. Sasa ghafla amekutana na mwanaume. Yeye anafika kisimani, anakutana na mwanaume amekaa pale kwenye kisima. Ambia, naomba maji ninywe. Nina kiu na nimechoka sana kwa safari. Alipomwangalia akaona huyu ni Myahudi. Kwa kawaida hawa ni watu wa kusini hawa. Kweli wote ni Waisraeli, lakini hawa walishatutenga sisi.
Sisi ni watu wa mataifa tayari, ni Wasamaria. Tulimwachaga Bwana siku nyingi. Kwa hiyo hawa wenzetu ndio Wayahudi, ndio wa maana. Lakini sasa jambo la kwanza amepita piteje? Huwa hawapiti hapa hao. Huwa wanazunguka kule, wanapita kule. Wenye kinyaa wanatunyanyapaa. Sasa amefika hapa. Kwa hiyo ikabidi naye awe mjanja. Akasema sawa, unaomba maji? Unaombeje, inakuwaje? Haleluya. Unajua mtu anaweza kawa na shida alafu mwambie tunauliza wenye shida hapa. Hakuna mwenye shida hapa. Lazima umdodose sana, si ndio jamani? Na huyu mama ndani kuna shida, ndani kuna kiu, ndani anataka kusikia maneno mazuri, ndani kuna tumaini fulani, kuna taraja fulani, lakini hawezi. Sasa inakuweje wewe ni Myahudi uombe kwangu maji, mimi ambaye nina sifa mbili hapa nilipo, na ya tatu nimeificha. Nina sifa mbili hapa. Jambo la kwanza, wewe, mimi ni Msamaria. Mimi ni Msamaria na wewe ni Myahudi. Jambo la pili, wewe ni mwanaume, mimi ni mwanamke. Na tunavyowafahamu nyinyi, mnawakwepa sana wanaume, wanawake mnakwenda mbali kabisa, hasa wanawake wa Samaria. Lakini la tatu, nimeficha hiyo siri, mimi ni mtu jeuri. Wanaume wakipita kwangu walio wengi wanapata matatizo. Sasa inakuweje unaomba maji kwangu nikupe maji unywe? Haleluya, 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 haleluya. Mtu huyu anayejua kuzungumza, mtu huyu ambaye anawaelewa watu, mtu huyu ambaye ana kusudi la kutaka kuwabadilisha watu, mtu huyu ambaye hana ubaguzi wa rangi wala wa kabila, mtu huyu ambaye ametumwa na Baba kwa ajili ya kuokoa si Wayahudi tu, lakini kuokoa hata nje ya Uyahudi. Mtu huyu akamwambia, ungelijua, ungelifahamu karama yake Mungu Baba, ungefahamu, ungejua Mungu ana makusudi gani na watu, ungejua, ungefahamu Mungu huwa anataka nini kwa watu, yaani Mungu amekuja kufanya nini, karama ya Mungu, ungefahamu jambo hilo. Lakini jambo la pili, ungefahamu pia kwamba mtu unayezungumza naye si mtu wa kawaida. Ungefahamu hayo mambo mawili. Sasa basi, ungeomba maji kwangu, ungenipa maji hayo mimi ninywe, kwa sababu nimechoka na nina kiu. Ungenipa, alafu baada ya kunipa sasa ungeniambia sasa, na wewe sasa zamu yako, ninaomba maji ya uzima. Haleluya! Na kwa sababu mwanamke alikuwa hajaelewa vizuri mafumbo, kwa hiyo hakuelewa, akamwambia, Bwana, huna kitu chochote cha kutekea maji hapa. Tunakujaga tumejipanga kibwebe, tunafungaga cha kuchotea maji kidumu, cha kubebea maji tunaweka mdubi. Sasa wewe una mikono mitupu, hayo maji utayapata wapi? Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hakuelewa kwamba huyu anataka kuzungumza maji gani. Kwa kufupisha, Yesu akazungumza mengi pale, lakini baadaye huyu mwanamke akagundua kwamba Yesu Kristo, haleluya, huyu Myahudi wa pekee, huyu Myahudi asiye mbaguzi, huyu Myahudi anayezungumza vizuri, huyu Myahudi ambaye anatafuta kondoo ambazo ziko hata nje ya zizi lake, anazitafuta. Mtu huyu yuko mwema sana, na amelitambua kwamba hata mimi naweza kuwa miongoni mwa watakatifu, naweza kuwa miongoni mwa watu waliokombolewa, naweza kuwa miongoni mwa watu watakaokuwa wanaliitia jina la Bwana. Haleluya. Unakumbuka alichomuuliza katika maswali, lakini alimuuliza swali la msingi sana ambalo lilimpelekea kushindwa kabisa. Sasa hana namna. Unajua hata tunapokwenda kushuhudia tunapaswa kushuhudia kwa ufunuo. Haleluya. Hata Yesu Kristo alikuwa anashuhudia kwa maarifa. Unaendaga tu kabisa. Wewe dada wewe, umeokoka? Una dhambi, pombe zinakwenda siku.
Nashuhudia kwa ufunuo. Muombe Mungu. Ndio maana watu tunamuombaga Mungu kwanza. Haleluya. Ili upige ukagonge kwenye channel, maelezo yasiwe marefu sana mbishane. Unagonga kwenye channel ile ambayo unajua kabisa kwamba hapo ndo nitakamata hitaji lake. Haleluya. Haleluya. Yesu akazungumza kuhusu kwanza maji. Nipe maji. Akajua tu atarespond. Akirespond hata akinipa tu bila kuyasema maji, chukua. Bado Yesu anasema wewe umenipa maji haya, lakini wewe maji ya uzima. Kwa hiyo akamwambia kamuite mume wako sasa ili nikuambie mambo yapasayo. Kamuite mume wake. Kwa kiburi kabisa, sasa sina mume. Yesu akasema umesema ukweli. Kwa hapo umezungumza ukweli, kwa sababu kimsingi kwa kweli wewe huna mume wa kudumu, huna. Wote ulio nao umeibaiba, unakaa nao siku miaka mitatu minne, wakishafirisika sasa we mkaka, si ulikujaga mwenyewe, naomba uondoke kwenye nyumba yangu. Anakuja wa pili, naye anasema nakupenda sana kwa kweli, wewe mume nitakutumikia sana. Naye akifilisika anasema sasa mimi nimeitwa na wazazi, naondoka. Na watano na ngapi? Yesu akasema hata uliye naye sasa hivi bado naye sio mume wako. Haleluya. Kwa hiyo mwanamke alipogundua hivyo, aliposikia hayo maneno, akasema huyu kumbe sio mtu wa kawaida. Unajua, tunapowatazama watu tusiwatazame vibaya. Haleluya. Huyu Msamaria alionyesha kwamba hajui kitu chochote, lakini kumbe ndani kuna taraja, kumbe ndani kuna maneno ya Mungu, kumbe ndani yuko Mungu, ziko chembe chembe za umungu. Kwa hiyo yule mwanamke akasema, hey, sawa, umetafsiri mambo nilionayo, lakini na umesema maneno mengi mazuri mazuri, lakini tunamsubiri Masihi. Akija huyo Masihi atatuambia mambo yote. Haleluya. Yesu kwa huruma bila shaka alimwangalia kwa jicho la kumkazia, bila shaka akamwambia, unayesema naye ndiye Masihi. Haleluya. Unayezungumza naye ndiye Masihi. Unayezungumza naye ndiye Bwana wa mabwana. Unayezungumza naye ndiye Mwokozi. Unayezungumza naye ndiye mtu mwenye kukupa majibu ya maswali yako yote ambayo umewahi kujiuliza. Kwa hiyo unayezungumza naye ndiye huyo unayemfikiria. Haleluya. Yule mwanamke, maandiko yanasema kwamba akauacha mtungi wake akaenda mjini. Na ndipo hapo napotaka kusisitiza kwa nguvu sana kuhusu kuacha mtungi. Haleluya. Hapa tutakuwa tunazungumza kuacha mtungi, lakini kimsingi hatutaki kuzungumza kuhusu mtungi kama mtungi kwa maisha yetu ya leo, kwa sababu watoto hawaelewi mtungi, wanasema mtungi ndio nini? Mtungi labda wa gesi. Hamna wanangu wazuri, mitungi ilikuwa vyungu fulani vikubwa vikubwa vina shingo, tulikuwa tunahifadhia maji, ndio zilikuwa friji za zamani. Kwa hiyo ndio walikuwa wanachotea maji. Sasa hatutaki kuzungumza hiyo, lakini tunataka kuzungumza maisha ya kiroho. Tunataka kusema kwamba kama badiliko limetokea la kweli kutoka ndani ya mtu, ataacha mtungi hapo hapo, atabadilishana thamani, ataona kiko kitu cha thamani zaidi kuliko mtungi alio nao, kuliko maji ambayo amekwenda kwa ajili ya kuyatafuta. Kwa hiyo kuna mbadilishano wa mambo, mbadilishano wa vitu, mbadilishano wa tabia, mbadilishano wa mionekano. Kuna mbadilishano. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kuna mbadilishano. Kwa hiyo huyu mama akaona sio la maana sasa mtungi, kama huyu mtu amezungumza mambo ambayo yako ndani yangu, na mimi nikasema sawa, tunamsubiri nabii. Na sasa yeye anasema yeye ndiye nabii, yeye ndiye kuhani. Haleluya. Yeye ndiye Masihi wa Bwana, yeye ndiye Mwokozi. Kwa hiyo sasa hapa sina Cha kusubiri. Kwa hiyo wewe mtungi, wewe maji, wewe mahangaiko ya dunia, wewe vitu vya thamani ya jinsi hii ya siku ya leo, ukae hapa, mimi sasa nafanya kitu kingine cha thamani nyingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kwamba alitoka, alikwenda mjini. Alienda mjini, bila shaka alikuwa anakimbia. Mimi naamini kwamba alimwambia sasa Yesu, wewe mwana wa Daudi, kumbe wewe ndiyo Masihi. Sasa ninakuomba usubiri hapa hapa, usiondoke. Kuna shughuli, kuna surprise fulani nataka kukufanyia. Usubiri hapa hapa. Haleluya. Si angeendelea na safari, si ndio jamani? Kwa vyovyote akamwambia usubiri hapa hapa, mimi ninakwenda mjini, nikienda mjini nitarudi. Wako watu ambao wana moyo kama mimi, wako watu ambao wana kiu kama mimi, wako watu ambao wana hitaji la msingi la moyo, la roho kama mimi, wako watu ambao wana uhitaji kama mimi. Kwa hiyo ninakwenda mjini, subiri hapa hapa, ninakuja. Haleluya, ninakuja na watu. Akaenda mjini, akaanza kuzunguka bila shaka, akaanza kutembea tembea bila shaka, sio kutembea ni kukimbia. Maandiko yanasema kwamba akawa anakwenda sokoni na sehemu zingine. Haleluya. Bila shaka wanawake walipomuona, kama mnavyojua wanawake walipomuona wakasema, ehe, yule huyo anakuja. Sasa ndio siku ya kumsuta ndio imefika. Mwizi sana ume za watu, tutamsema vibaya vibaya. Haleluya. Lakini alipofika unajua kitu kingine alichokiacha kule mtoni? Aliacha aibu, aliacha mashaka, aliacha hofu ile ambayo ilimfanya yeye aende mchana badala ya kwenda asubuhi, ile ambayo ilimfanya yeye asiongozane na wanawake wenzake kwa sababu ya tabia yake mbaya. Kwa hiyo sasa, kwa sababu amekutana na Yesu, amekutana na mwana wa Mungu, Mwokozi, ameingia ndani yake, amebadilika. Kwa hiyo vile vitu vingine vyote aliviacha pamoja na mtungi, akasema pumzikeni hapa, sasa ninakwenda mjini, nafanya shughuli nyingine tofauti na ile ambayo nilikuwa nimeamka nayo asubuhi. Haleluya. Kwa hiyo bila shaka alipowaona wanawake akamwambia, nyinyi wanawake mnanijua, mnanifahamu, siwezi kujificha. Bila shaka walishangaa kwamba mbona leo jasiri? Huwa anajifichaga fichaga, huwa anakuwa mtu wa aibu aibu. Leo yuko jasiri, ana macho ya ujasiri, ana nguvu ndani yake. Maji yaliyo hai yametiririka, vijito vya maji sasa vinatoka ndani yake. Haleluya. Anaweza kuwagawia maji na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akafika, bila shaka akaanza kuwaeleza kwamba mimi mnanifahamu, mnanielewa, sina haja ya kujificha, sina haja ya kuwadanganya, mnanifahamu, mimi ni mwizi wa wanaume za watu, mimi ni malaya, mimi ni kahaba, mnanielewa, mnanifahamu katika mji huu, lakini nawaambia kitu cha maana cha msingi sana, twendeni mtoni, twendeni kisimani. Yuko mtu ambaye si wa kawaida, yuko Myahudi ambaye si mbaguzi, yuko Myahudi ambaye wokovu uko katika mikono yake. Macho yake ukimtazama, ukimwangalia, yana wokovu ndani yake. Macho yake yanapenya mpaka katika nafsi na katika moyo. Kwa hiyo twendeni tuongozane, twendeni mtoni, twendeni mtoni, mtakwenda kumwona mtu ambaye amezungumza mambo yangu yote ya moyoni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo bila shaka wale wamama wakaanza kuongozana naye, haya basi kama ndio hivyo twende tukamuone. Wewe mwenzetu ulivyokuwa vile na tabia zako ulivyokuwa, sasa umebadilika, twende tukamuone. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nadhani alipokuwa akitembea tembea, saa nyingine alipita kwenye kona fulani, akakutana na Shabani mume wa zamani, bila shaka labda. Haleluya. Ehe, habari yako Shabani? Ehe, baby, sijui nini, hakuna cha baby leo. Hakuna cha barafu ya moyo leo. Nakwambia leo nimekuja vingine, nimekuja tofauti, nimekuja mtu mwingine. Kuna mtu amenibadilisha. Sasa nina mbiu, nina kauli mbiu, naita watu wote wa mjini, twende mtoni. Haleluya, twende kisimani tukamuone mtu huyu aliyesema mambo yangu. Hata nyinyi, hata wewe amekutaja.
Amenitaja hata mimi. Amekutaja. Wewe si ndio mume wangu wa tano. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiria tu mimi nadhani. Kwa hiyo alienda huku na huku akiwakusanya watu kwamba twendeni mkamuone mtu ambaye amezungumza mambo yangu yaliyo ndani. Yesu alifanya vizuri sana. Maandiko yanasema kwamba ili lazimu apitie Samaria. Wale wanao nani ramani zenu kwenye Biblia, Kasamaria kalikuwa katikati hapa. Wanapotaka kwenda Galilaya wanapita hivi, wanazunguka kwanza, wanakaacha kaka Samaria haka, kwa sababu hawa ni wachafu, wanakaacha wana. Kwa hiyo sasa Yesu, maandiko yanasema kwamba ilimlazimu apitie katikati ya Samaria. Ili lazimu wakati ulifika wa kupita katikati ya Samaria. Bila shaka wanafunzi wake walimuuliza, we Yesu, unakosea njia bwana. Ndio hii hapa, tunakata Masai, tunakata hapa hapa katikati. Wakamwambia sasa sisi tunaenda mjini kwanza tukatafute nani mahitaji. Wewe nenda tu. Kwa hiyo akaenda Yesu. Akaenda katikati ya Samaria. Haleluya. Katikati ya Iringa. Haleluya. Katikati ya mitaa yetu. Haleluya. Katikati ya watu wetu. Katikati ya walevi waliokubuhu wameshindikana. Tusiwakatie watu tamaa. Hata hawa Wasamaria walishakatiwa tamaa tayari. Walijua kwamba ni watu ambao hawawezi kubadilika, watu ambao hawawezi kuokoka, watu ambao Mungu amewakataa, watu ambao ni wa pembeni, sisi ndio watakatifu. Lakini Yesu wakati huo alipita kati kati ya Samaria kwa sababu liko kusudi, liko jambo analotaka kulifanya na alilifanya. Kwa hiyo akamsaidia huyo Msamaria, na huyu Msamaria akaenda mjini, akaita watu, akaita watu, akaita watu, akaita watu, wakamfuata, wakaanza kumsikiliza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu sasa, kwa sababu ya furaha ya yale mambo, maandiko hayaniambii kwamba alimpa maji. Sasa sijui alikuwa anamgeesha, ila maandiko yanasema alikuwa amechoka. Yesu mwenyewe alikuwa amechoka. Lakini naona alipoiona ile hamu ya mwanamke, alipoona ule uhitaji wa mwanamke, basi njaa ilikwisha na kiu ilikwisha. Kwa hiyo hakunywa hata maji. Wanafunzi wake walikuja baadaye wakamwambia, sasa mwanamke yule ulikuwa unaongea naye, sisi tumekuona unaongea naye, hatujasema lolote. Maandiko yanasema kwamba walimuona akiongea naye, lakini hakuna aliyejaribu kusema naye. Baadaye wakamwambia, sasa tumeleta chakula hiki ule, mwana wa Mungu ule, umechoka na njaa imekuuma, na sisi tumetafuta, tumechelewa chelewa, sasa ule. Akasema, chakula changu sicho hiki sasa, nimebadilika, njaa imeisha. Haleluya. Unapoona roho za watu zinakwenda uzimani, unapoona roho za watu zinatoka kuzimu zinakwenda mbinguni, njaa inaisha, si ndio? Kwa hiyo na Yesu Kristo njaa ikaisha. Akasema siri sasa, siri inamsubiri huyo mwanamke alete hayo makundi, nianze mmoja baada ya mwingine, nimgeuze mmoja baada ya mwingine, nimbadilishe mmoja baada ya mwingine. Lazima Samaria igeuke, ibadilike. Lazima Samaria na yenyewe ijue kwamba yuko Mungu asiye na upendeleo. Haleluya, haleluya. Yuko Mungu asiye na upendeleo. Kwa ni kweli huyu Msamaria hakusema uongo. Alipomwambia Yesu asubiri, mimi nafikiri mimi mwenyewe. Kwa sababu maandiko yanasema kwamba kweli walimkuta huko kisimani. Kwa hiyo akakuja na kundi lake, wanaume na wanawake wote, wakasema twende tukamuone huyo mtu. Hatujawahi kuona hii Samaria hii. Ni kama kipindi cha nyuma kule ambako tulikosoma asubuhi kwamba neno la Bwana lilikuwa adimu wala mafunuo hamna. Kwa hiyo Samaria haijawahi kuona mtu anayeweza kuzungumza mambo ya moyoni. Haleluya. Mahali pengine sisi watu tunahubiri, tumehubiri sana mjini humo, tumehubiri hubiri hubiri. Kwa hiyo hata mijitu isiyokoka wala isituki, hata waone mguu wa kiwete unanyoka, mambo ya kawaida haya.
Lakini ziko sehemu nyingine watu wana njaa. Haleluya, watu wana kiu. Kwa hiyo na Samaria na yenyewe ilikuwa na kiu. Wanasema hatujamuona mtu ambaye anazungumza mambo ya mtu ya ndani. Kwa hiyo twende tukamuone. Ni kweli walikwenda kumuona. Haleluya. Bila shaka kila mmoja wao katika mioyo yao, katika dhamiri zao, kila mmoja Yesu akaanza kuzungumza mambo ya moyoni mwake. Kila mmoja akaanza kuzungumza mambo katika roho yake. Kila mtu akaanza kukutana na Yesu kwa hitaji lake. Haleluya. Maandiko yanasema kwamba Yesu, wale watu wakamwamini Yesu. Walikuwa wamemwamini yule mwanamke. Wanasema tunaenda hapa safarini, hapa kwa hapa tunakuamini wewe. Yaani hapa ni wewe. Yesu huyo sisi hatumjui. Huyo Masihi unasema. Kwa hiyo kwa sasa walikuwa wanamwamini mwanamke. Wanamwamini mwanamke. Wanamwamini mwanamke. Walipofika wakaanza kumsikiliza Yesu. Yesu akaanza kutema cheche. Vijana mnasema, si ndio? Akaanza kusema neno la Mungu, akaanza kutema uzima, akaanza kutema maneno ya uzima. Haleluya. Akasema, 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 akakutana hitaji la mtu baada ya hitaji la mtu, baada ya hitaji la mtu, baada ya hitaji la mtu. Yakaguswa yote. Kila mtu anasema hapo si. Hapo kweli. Lulo hapo kweli. Haleluya. Kila mtu akawa satisfied, Waingereza wanasema, akatosheka. Kila mtu akaguswa. Wale watu wakasema sasa si kwamba tunaamini kwa sababu ya maneno yako, lakini sisi wenyewe tumesikia, lakini tumeona. Haleluya. Sisi wenyewe tumesikia alafu tumeona. Sasa kingine, jambo lingine walilolifanya, wakasema sasa wewe ndugu yetu Yesu ambaye tumekusikia, Yesu ambaye tumeona kweli una maji ya uzima, kwa sababu sasa kwa kipindi hiki, kwa wakati huu, kile kisima cha Yakobo kilikuwa hakitoi maji tu, sasa yale kinabubujika maji ya uzima. Haleluya. Kisima kilibadili matumizi. Kwa leo, kwa siku hiyo kilikuwa kinatema maji ya uzima. Watu wanakwenda pale na maswali yao wanapata majibu. Watu wanakwenda na magonjwa yao wanapata majibu. Watu wanakwenda na haja za mioyo za roho zao wanapata majibu. Kwa hiyo kisima sasa kilibadili matumizi, sasa kikawa na maji ya uzima, yale yale ambayo Yesu alimwambia yule mwanamke kwamba ungelijua, ungefahamu kazi ya Mungu, karama ya Mungu, zawadi za Mungu, kusudi la Mungu, usingehangaika na maji hayo, kwa sababu hapa sasa pana maji ya uzima kawaida ya Iruwasa tunayokunywa, lakini hapa pembeni kulikuwa kuna bubujika uzima, kulikuwa kuna bubujika uponyaji, kulikuwa kuna bubujika nguvu za Mungu, kulikuwa kuna bubujika mabadiliko ya watu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wale watu, lile kundi la watu nikasema sasa kwa kweli tumekusikia, na kwa sababu tumekusikia, sasa kule mjini huyu mwanamke hajatembea vya kutosha, hajazunguka vya kutosha. Sisi tuna ndugu zetu, tuna shangazi zetu, tuna wajomba zetu, tuna majirani zetu, kuna wapangaji wenzetu. Huyu mwanamke alipokuja walikuwa wamekwenda shambani na wengine walienda kazini. Sasa tunakuomba usiendelee na safari kwenda huko Uyahudi, maana ukienda Uyahudi huko tena mpaka ukarudi ukate hapa, huwa inachukua muda mrefu. Sasa tunakupa ofa ya kukaa siku mbili. Kwa hiyo sasa tuondoke. Haleluya. Mguu wako, mguu wangu, mguu wetu mpaka mjini, twende Samaria penyewe ukapige injili nzuri nzuri kama hii ulio, kwa sababu kuna watu wana haja, kuna watu wana njaa, kuna watu wana kiu na maji ya uzima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, turudi katika hali ya kawaida sasa. Watu wana njaa. Haleluya. Watu wana kiu. Watu wana shida. Watu wana maswali. Watu wana vitu ambavyo wanafikiri wangependa kusema. Watu wanataka kusikilizwa. Hajapatikana mtu wa kuwasikiliza. Hajapatikana mtu wa kuwachokonoa.
Hajapatikana mtu mwenye karama ya maarifa, mwenye roho ya maarifa, agundue kwamba tatizo lao liko wapi. Kweli wakati mwingine tunakwenda tukiwashuhudia, sasa sitaki mimi na dini yangu. Wanajibaraguza tu. Unakumbuka hata Msamaria alijibaraguza. Inakuwaje wewe? Wewe si Myahudi wewe? Alafu mimi ni mwanamke ni Msamaria. Unataka maji? Unataka maji ya nini? Unataka waanze kunizulia hapa? Nini? Waanze kusema mimi nilikuwa mimi wanatesea wanaume wale wale nilionao. Unataka wanajibaraguza watu. Haleluya. Wewe tafuta, sema Yesu, ninakuomba, nimetoka kwa ajili ya kushuhudia, nimetoka kwa ajili ya kuhubiri, ninaomba gusa, nitamtafuta, nimtafute mahali ambapo liko tatizo lake, niguse, nikamate, nikikamata lazima aondoke, lazima nyenyuke. Haleluya, lazima nimvute katika uzima wa milele. Mimi sabato, sabato, endelea. Haleluya. Mimi Mpentekoste, holiness, lazima nizungumze. Si niko ndani bwana, nazungumza. Ndio dini yetu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo usimkatie tamaa. Wakati mwingine ni kusogea na kusogea na kumwomba Mungu kwamba nielekeze mahali ambapo pana shida ya mtu huyu. Watu wana shida. Ukikuta ni mtu ni mlevi, anakunywa pombe, anapiga mke wake, amefukuza watoto wake, hasomeshi watoto wake, anafanya vurugu, vitu haviendi. Unasema anasali, lakini anasali. Anasali wapi? Anakosali. Iko shida mtu huyu. Haleluya. Yesu alimwangalia yule mwanamke Msamaria, akasema huyu ana shida. Tatizo lake huyu ni maji. Na vile alivyo yuko tayari kuja. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kuacha mtungi ndiyo tatizo. Kuacha mtungi. Acha vitu fulani ambavyo havina thamani sasa ukilinganisha na hiki ulichokipata. Haleluya. Na ukiwacha mtungi sasa unaanza kufanya mambo mapya tofauti na yale uliyokuwa unayafanya. Unafanya vitu ambavyo vina faida kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Sasa acha mtungi kisimani, acha shughuli, acha masumbufu, utayakuta baadaye. Shughulika kwanza na mambo ya Mungu, shughulika kwanza na ufalme wa Mungu, shughulika kwanza na shughuli za kiufalme. Haleluya. Utayarudia, utayafanya. Tufanye ya Mungu kwanza. Haleluya. Tufanye ya Mungu kwanza. Kwa hiyo tua mtungi, uache mtungi. Na katika maisha wakati mwingine watu kweli wanabadilika, watu kweli wanaokoka, na siku hizi wokovu wa mkupuo wa mafungu siku hizi. Wa mafungu, wokovu kwa mwingi mwingi siku hizi. Kwa hiyo watu wanakuja kwa Yesu. Nashukuru, lakini Paulo alisema kwa namna yoyote bora injili inahubiriwa. Sawa Paulo, lakini sasa tunataka watu waliokomaa. Tunakubaliana na wewe Paulo, kwa namna yoyote injili ihubiriwe, lakini hapana, hapana, lazima tukubaliane kwamba unapaswa kubadilika. Haleluya, lazima mtungi utuliwe. Haleluya, usibebe na vimtungi unaenda navyo. Kuna vimtungi vingi vingi vya aina nyingi. Inashangaza kwamba kwenye nyumba ya Mungu Wakristo wanajiita wameokoka, wameokoka, alafu mtu muhuni muhuni, inakuwaje? Una kimtungi hicho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwaje tena muhuni muhuni, inakuwaje? Una mzinzi, unakuwaje mzinzi? Mchungaji anasema unakuwaje mzinzi? Unakuwaje? Haleluya, haleluya. Badiliko, unakuwaje mwizi? Unaiba hela za watu, unaiba, kwa hiyo hapa, hii hapa sasa unajua itakuwa hivi sasa, alafu unadanganya danganya watu, alafu unavurugika, alafu unasema nani yeye mwenyewe ameingia kinge. Haleluya, haleluya. Unakuwa mwongo mwongo, unafanya hivi sasa.
Unarudi saa 5 za usiku. Sijui leo imekuwaje sijui. Unarudi saa 5 za usiku. Wanakuuliza ulikuwa wapi? Nilikuwa katika huduma ya Bwana. Nilikuwa mke wako anakuuliza ulikuwa wapi? Nilikuwa katika huduma. Uongo huo. Mtungi huo. Haleluya. Tua mtungi. Haleluya. Tua mtungi, tua vitabia vyote ambavyo kwako zamani ilikuwa nzuri, ilikuwa nzuri kwa sababu ulikuwa unadanganywa. Sasa vipi bwana? Sasa nimedanganya bwana. Nilipofika pale nikadanganya, nilipodanganya basi nimepata faida. Kwa hiyo zamani ilikuwa faida, lakini sasa sio faida. Kwa hiyo hivyo vitu vyote viuze, vitu vyote viuze. Haleluya. Nenda kisimani, liko shamba la thamani zaidi. Haleluya, haleluya. Nenda kwa Kristo, viko vitu vya thamani. Kwa hiyo viuze hivyo vitu vyote, havina faida. Paulo anasema kwamba nilivihesabu, sio kwamba vilikuwa havina faida, vilikuwa na faida, isipokuwa nikavihesabu sasa kwamba sasa pamoja na kwamba vilikuwa na faida, sasa navihesabu kuwa hasara. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni tabia napenda penda sana mtumishi wa Mungu, lakini mtumishi wa Mungu Bwana asifiwe, nitawaombea. Sasa mmoja unamwombea sana. Ombea sana. Sasa uje na ofisini. Siku hizi na mimi ni mzee wa kanisa. Siku hizi mchungaji, tutakuwa tunajenga ofisi za vyoo. Transparency system. Anafahamu. Mwende anajua. Anaweka na vyoo sasa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maana mambo yamekuwa magumu. Unyenyero naogopa, naogopa. Lakini ngoja tuhubiri injili ya Yesu Kristo. Ngoja tuyaseme maneno ya Mungu vizuri vizuri, inawezekana tukabadilika kutoka ndani. Haleluya. Kanisa la Mungu linatakiwa libadilike. Kwa hiyo kituliwe kimtungi. Ukiokoka tuwage tumekuona umeokoka kweli kweli, vimtungi vyote vimetuliwa. Tunaona mtu aliyebadilika anazungumza tofauti, ana ujasiri, ana nguvu za Mungu, macho yake yamebadilika. Ni binti lakini macho yake yamebadilika. Si nimesema? Yule mwanamke anaonekana alibadilika, alipomuona wakaona amekaza macho. Mimi naamini hata waume kwa sababu walikuwa wengi mjini, alikutana nao akakaza macho. Abuduli. Alipomuona Abuduli, Abuduli akashangaa sana. Sio kawaida yake, huwa anang'ataga tu nyasi. Hey, Abuduli. Abuduli. Sasa leo vipi amekujaje leo? Haleluya. Sasa amekujaje leo? Leo ang'ate tu nyasi. Najua. Leo amekuja tofauti. Haleluya. Maji yanabubujika. Maji yanabubujika. Yesu Kristo anaongea. Haleluya. Sura ni ya Kristo. Ni kama nyata aliyejeruhiwa. Anasema twendeni leo, hakuna shughuli nyingine, ni shughuli ya kwenda kule bondeni. Haleluya. Twende kisimani tukamuone yule ambaye amesema siri zangu zote. Twendeni. Mimi shughuli za mtungi, za maji, sijui za nini, kama leo sitaoga haijalishi, lakini twendeni. Kuoga sikupo, taoga kesho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo lililo thamani, mpokezano wa thamani sasa hivi, lililo la msingi sasa hivi, twende tukamuone aliyeniambia siri zangu. Twende tukamuone Masihi. Yamkini huyu ni Masihi. Na mwanamke alikuwa na akili kweli. Akasema, niwaambie hawa ni Masihi kabisa, nimemwona amesema yeye mwenyewe. Hawa niwaambie yamkini jamani, inawezekana ni Masihi, twendeni. Na ushawishi wake bila shaka ulikuwa mkubwa kuvuta watu. Maandiko yanasema kwamba kundi la watu lilimfuata. Unafikiri ilikuwa mchezo mdogo? Alikuwa jasiri, alikuwa na maneno mazuri, alikuwa kama mwanasiasa. Alikuwa na imani kama wacheza mpira na mashabiki. Sasa, Simba, Yaani mwaka huu Simba lazima atoke. Atanani Kagere pale sijui Kagere wa nani? Shama tena kunicheka vibaya. Yule atapiga hapa, alafu yule atafunga, alafu yule kule atafunga kabisa. Jamani, timu yenu ni ndogo nyinyi, mbao nyinyi. Hamna mbao ime nani, yule atafunga pale, yule atakwenda pale. Wanakuwa na imani. Haleluya. Ila watu wa Mungu wanakuwa Yesu anaokoa jamani. Lakini kama unasali basi sali tu. Ni Mungu yule yule. Mungu sio yule yule we. Mungu sio yule yule. Yesu alimwambia kwamba yule mwanamke sasa, nyinyi si mnasema sisi tunasali kule kwenye mlima. Nyinyi si mnasali kule? Ambia we mwanamke, hakuna cha huku wala huku. Saa inakuja wale waabuduo halisi watamwabudu popote, hata hapa kisimani. Hata hapa kisimani watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Sahau, forget about kule au huku. Wale wamwabudu watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Wewe unawaambia watu wapotelee huko? Na ukiwashuhudia waambie njoo Mtwivila kule kuna mchungaji anaitwa Malaki. Mimi ni mchungaji, ni kanisa la Malaki, la mchungaji Msigwa. Sema tu, kwani kuna tatizo? Wachungaji sasa si wamekuwa wengi, sasa tutafanyaje jamani? Wamekuwa wengi sasa, na ndio matatizo yale sasa. Wengine ndio hivi. Sasa wewe sema Wale waliokudanganya, waliokuchukulia hela zako za uongo sio kule, ni kwa mchungaji Msigwa. Siku zingine walikuwa na wachungaji wanakataa, sasa jamani, hiyo tutakuwa tunajiinua. Msiseme kanisa la Msigwa. Tutakuwa kama tunajiinua. Ni kanisa la Yesu. Tunafahamu hiyo ni kanisa la Yesu, lakini la mtu gani anayezungumza? Sema kwa Msigwa. Amen. Nimekuruhusu. Kitu kilichosema madhabahuni lazima kikamatwe kishikwe. Sema kwa Msigwa, kwani una tatizo gani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Uliwahi kumwona mchungaji pembeni anakunywa kipombe? Hujawahi, si ndio? Ana tabia ya ajabu ajabu? Hujawahi. Amekuombea na kudanganya danganya? Hajawahi.
Sasa unamwonea aibu nani? Sema haleluya. Sema tu. Sema uje kwa mchungaji Msigwa, kuna mafundisho mazuri tutakufundisha. Tunataka ukue kiroho. Tunataka uwe mwanafunzi wa Yesu. Usiwe wa kusali hapa, unasali hapa, unasali hapa, unasali hapa, unasali hapa, unasali hapa. Msamaria akasema twendeni huku kisimani, twende kisimani. Bila shaka wengine wanasema lakini na sisi ni Israeli, tunafahamu mambo. Kwa sababu na yeye alikuwa mjanja mjanja, unajua alijibu maswali mengi. Tunafahamu atakapokuja nabii atatueleza yote. Wapi mwana mama wewe? Hujui. Haleluya. Unasema naye, unazungumza naye, ndio huyo tayari Masihi ameshafika. Kwa hiyo bila shaka na kule mjini nako walikuwa na sema tunaelewa mambo ya Mungu hayo kidogo hamna, twendeni. Twendeni kisimani. Haleluya. Haleluya. Acha mtungi kisimani. Ondoka. Fanya jambo linalokuhusu. Maisha yamebadilika. Mwambie mwenzio maisha yamebadilika. Maisha yamebadilika. Sio yale yale. Sio watu wale wale. Sio Msamaria yule yule aliyekuwa anakuja asubuhi amesinyaa, amejifunga ushungi, amejifunika ushungi. Wakiniona mama nani yule nimemuibia mke mume wangu juzi, akiniona habari za leo, unabadilisha na sauti, maana najua wakiniona tu hata mshuto huo. Lakini sasa amekutana na mtu anayeitwa Mwana wa Mungu, mfalme wa wafalme, Bwana wa amani. Amekutana naye kisimani. Kwa hiyo sasa amebadilika.
Nina ujasiri wote, kifua mbele. Haleluya. Saa ingine alikuvua hata mahereni, labda alikuwa kahaba, alikuwa na mahereni na mcheni, alikaenda tu na macheni. Wewe si ni kahaba wewe, ndio, lakini nakwambia nimebadilika. Change total. Nimebadilika. Haleluya. Nimebadilika. Ninachoweza kuzungumza na kusema na kusema, tutapoteza muda hapa. Uache mtungi kisimani. Mungu awabariki.
Asubuhi ya leo tumesikia maneno. Maneno haya ni ujumbe ambao unafahamika vizuri, lakini asubuhi ya leo umekuja kitofauti. Inawezekana umekuwa na mitungi ambayo bado hujaiacha. Wewe mwenyewe unajua maisha yako. Neno la Mungu linapokuja kwetu mara nyingi linataka kubadilisha maisha yetu. Na mara nyingi tunapokutana na Yesu, Yesu anapenda kutubadilisha. Siku nyingine nilisema kwamba tunapokuja hapa hatuji kwa sababu tumezoea. Tunakuja hapa kwa sababu tunamtaka Yesu. Na zaidi ya yote tunataka Yesu apate kubadilisha maisha yetu. Haiwezekani tuje hapa mwaka mpaka unaisha tumebeba mitungi ambayo haiwezi kutuliwa. Maneno ya Mungu yamekuja kwa kweli kabisa na kwa uwazi. Wakati ambapo waimbaji watakuwa wanaimba ule wimbo tulioimba ule wa kunibadilisha, ule wa unaweza kufika hapa kama unataka Yesu abadilishe, unataka kubadilishwa na neno, unaweza kufika hapa. Nakukaribisha, usiogope, ili uishi maisha ya furaha, maisha yenye matumaini, unaweza kufika hapa.
Napenda kufanana nawe Yesu, napenda kufanana nawe, unitumie upendavyo, napenda kufanana nawe, napenda kufanana nawe Yesu, napenda kufanana nawe, unitumie upendavyo, napenda kufanana nawe, ninapenda napenda kufanana nawe, Yesu, napenda kufanana nawe, unitumie upendavyo, napenda kufanana nawe,